Jana rafiki yangu alikula samaki akakunywa na maji na akakufa.
Sorry oh, sorry oh.
Sasa mimi nikajiuliza mbona alikufa? Nikajaribu kuangalia kuangalia kuangalia, kumbe huyo mzee alikunywa maji na alikuwa amekula samaki. Unajua samaki kitoka baharini
What are you saying? What are you saying? What is it?
Samaki tu peke yake bila kukunywa maji. Kumbe huyo mzee
What are you saying? What is he saying?
alikula samaki. Na kufika kwa tumbo akakunywa maji. Na samaki ikarudi uhai. Huyo jamaa akakufa. Venye unasema hivi sasa ako kwa chumba ya maiti yani.
So, unamaanisha mtu akikunywa akikula samaki alafu anywe maji anakufa?
Mtu wangu ni hivyo. Sasa hawa wahenga walikuwanga wakiandika methali zao wakiwa walevi. We imagine mtu akikwambia punde si punde. Kama punde si punde, punde ni nini? Punde ni nini? Alafu akwambie mkaakaa na umbwa hali wali mkavu. Sasa nakuuliza hivi, kwani wewe ukikaa na umbwa ati utakula mchele mkavu? Kwani mchele ni chai? Hapo hizi vitu inafaa tu review. Hizi vitu inafaa tu review. Hao wahenga walikuwa wanakupoteza, walikuwa walevi. Walikuwa wanaandika vitu zenye haziko. Sasa wewe ukiangalia mtu akikwambia hivi ati aliye juu mngoje chini. Mimi niko juu yako, niko na pesa kukuliko. Wewe utaendelea tu kuningoja chini na sasa unakufa maskini. Hata utafute pesa. Hizi vitu inafaa tu review, mtu wangu. Hizi vitu inafaa tu review. Hao watu walikuwa walevi ukiandika methali.
Ah, walevi aje walikuwa wanaandika hadi wasome wanasoma hapo.
Walikuwa wanakupoteza. Sasa mtu akikwambia mkakaa na ubwa hali wali mkavu.
Ah,
Ati aliye juu mngoje chini. Punde si punde. Kama punde si punde, punde ni nini, mtu wangu? Punde ni nini kama si punde?
Ah, hapo sikuelewi ndugu yangu. Sikuelewi unaongea nini.
Ndio maana unaona kwa hii Kenya watu wanakuanga
Wachanja.
Wajeuri juu wewe ukijaribu kuinuka hakuna mwenzako venye anakuonea vizuri. So